Robert Miano, Executive Secretary, KUPPET, Laikipia Branch. Yeah, this morning I would like to highlight a very pertinent issue that is disturbing a section of our teachers. And those teachers are the diploma teachers. They have an issue, they have a cry, they feel pressed down, they feel forsaken, they feel forgotten by the TSC. And it's an issue of promotion. Before the coming of career progression, the diploma teachers used to enter this profession at job group J, 3 years K, 3 years to L. But the coming of the career progression meant doom, spelled doom to our diploma teachers. Iliendaje? Kitambo walikuwa wana panda juu all the way to L. And then they could join their degree counterparts at L. Iliendaje? Hii kitu ilitoka wapi? Iliendaje ikawa hawaendi L? Ai, kwani CBA ilikuwa namna gani hapa? Mimi niliona kweli mahali CBA inasema hakuna kwenda L kwa diploma teacher, sikuona, haikuwa. Mimi naomba tu kwa unyenyekevu TSC, tafadhali listen to us, listen to what these people are saying. Remember, there is no difference between a graduate of a degree and of a diploma. The qualification is the same. Mean grade C plus and a C plus in two teaching subjects. They have it. In fact, these diploma teachers later pursued degrees in different universities of this country. They already have a degree with them. So now when you say that nyinyi mlianza na diploma mtafika K, hapo ndio mwisho, ngojea interview. Lakini wewe wa degree enda mpaka K, L, panda juu kabisa mpaka L. Hapo ni unfair. Mi naomba we come back to what we had, that is two common cadres for diploma teachers. Because basically, in fact, the diploma teachers were now in trouble. These are teachers who in most cases did not come from well-up families. Ndio walipata hiyo kabii yao, then they went to, instead of moving straight to the university, the fee could not allow them. Walienda to diplomas, the government-sponsored programs. Then when they are not, they were employed, they were able now to educate themselves. These are people who have educated themselves. The children of the rich, even those who got C, they went straight to the university. Nao ndio wataenda mpaka L. Lakini huyu wa maskini ambaye alipitia diploma, yeye atafungiwa K. Naomba tu wafikirie hawa walimu. Kama vile sasa tayari umefikiria about P1. Mwalimu wa P1 sasa TSC imeshasema wataenda mpaka kupromote 1000 of them waende huko degree, wakae kama graduates. Kwani huyu wa diploma amekukosea nini? Hakuna makosa wamefanya. Kuna difference ya K na L ama C2 and C3 kwa kipesa ni kubwa sana, about 18,000. Basic salary difference like 10,000. Commuter 1,000. Difference House allowance kama huku kwetu Nanyuki na Nyahururu 6,000 difference. Hardship 1400. In total huyu mwalimu wa diploma sasa amenyimwa 18,000. Kutoenda L meant a lot of things for them. Na wakianza masomo yao walijua hata tukienda hiyo kwa diploma tutafikia huko juu, ndoto zetu zitafika. Lakini sasa one sentence in that career progression meant bad omen to those diploma teachers. Mi naomba kwa sababu TSC inatusikiza, TSC na KUPPET tunaongea, sisi ni watu tunaongea, there is dialogue. We are always in dialogue with our employer. Hata hii najua italeta dialogue, najua TSC itatuita sasa hii maneno tuangalie, kwa sababu there is good relationship between KUPPET na TSC. Ndio naomba in that same vein ya dialogue na goodwill, tafadhali diploma teachers ni members wa KUPPET. They belong to us. They are our members and they are wonderful people. Listen to them, open the common cadre, return it as it used to be. Wacha waende paka L. Wakifika L wajitetee ma promotions huko juu. Asante, najua our good employer, you listen to this plea of our diploma teachers.